Kazi yake ni kusoma, vile Mr. Maina amesema, hana kazi ingine. Kwa hivyo kama hafanyi hivyo, tunasema hana discipline.
Unapalilia, unaweka fertilizer, unaweka manure, unanyunyizia kila kitu. Hiyo ndio itaingia. Hivyo usichoke mzazi. Sawa sawa, lakini hatuwaweki.
Nataka kuonyesha venye mwanafunzi wa form 1 venye huwa anaimba akikuja shule. Form 1 nimekutana nacho pale. Nilikuwa nauza tu vitabu. Nilikuwa nauza tu vitabu hivi, nilikuwa nimeshika tu vitabu hivi. Kama mwanafunzi ka form 1 kakakuja kakaangalia vitabu kakaona very change. Kakaniambia, "Guy, unauza hiki kitabu? Wacha dorm zifunguliwe, wacha dorm zifunguliwe. Niendee pesa nikuletee. Uniuzie, uniuzie." Lakini form 2 inaangalia tu hivi kitabu. Sasa nataka kuonyesha kwenye form 1, ka form 1 kanataka kitabu kwa nini? Juu kanaimba hii wimbo. Kakiamka kanaimba hii wimbo, twende. Nisome, nipite niende university. Twende, twende. Nisome, nipite niende university. Twende, twende. Twende. One more time. Nisome, nipite niende university. Twende, twende. Nisome. Wow, akifika form 2 juu ya kukua nini? Curious. Akaanza kuimba twende twende. Nisome, nipite. Twende twende. Nisome. Nisome. University imeenda wapi? Imemezwa na kitu inaitwa Q. Imemezwa na kitu inaitwa. Sasa akifika form 3, akifika form 3, twende twende. Nisome, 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 nisome. So ukimuuliza umekuja shule kufanya nini? Watu huko wanataka kusoma, si wapite, si waende university. So juu ya confusion, nipite inakuliwa na confusion. Niende university, niende university inakuliwa. Lakini what if mzazi angekuwa hapo, ungekuliwa? What if mzazi angekupea guide, ungekuliwa? Akifika form 4, twende twende, juu ya uoga, juu ya uoga, twende twende. Kama ni masomo, kaa na mamako. Kama ni masomo, kaa na mamako. Kama ni masomo, juu ya uoga. Nimeongelesha wazazi wa form 2. Nimewaongelesha. Ukifika form 3 nimekuongelesha. Nimekupea guide. Nimeongelesha mzazi wa form 4. Si utakuwa wa form 4? Nimekuongelesha. Utakuwa unasema huyu mtoto wangu ni kama alirogwa. Si utakuwa unajua ni kazi nini inaendelea? Si utamjua mishika yake ni gani? Na utamji. Just few minutes, please, principal. Give me just few minutes.
Matige ũguo, atige gũthoma haya. Na wakati umetupoint hivi, hizi zingine zinakuwa zikija. Sasa tunasema wacha tusaidiane. Fanya lako, mwalimu afanye lake, tuweze kusukuma.
Mwenyezi Mungu, twaja mbele zako na shukrani nyingi kwa ajili umetupa uhai na Jehova umekuwa nasi. Tulikuita na tukakualika mwanzoni na Jehova tumetamatisha vizuri. Shukrani zote zikakurudia, maana utayatekeleza yale ambayo tumezungumzia, na Jehova kwamba utatufungulia milango. Maombi yetu Jehova tunajua unayajua, na kwamba sasa tunaombea wanafunzi wetu, tunawabariki Jehova, ukaweza kuwakumbuka, watafanya vizuri.